Wamekuwa wakikumbana na changamoto mbalimbali ikiwemo kutokuwa na uhuru wa kushiriki katika shughuli za maendeleo na ujasiriamali inayosababishwa na katazo toka kwa wanaume zao. Pia kutofanya shughuli zilizokusudiwa pindi wanapopewa mikopo inayotokana na 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri na kushindwa kufikia malengo yaliyokusudiwa. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine inayowakabili wanawake ni kutopata haki za msingi, hasa maeneo ya kazi, hali inayopelekea rushwa ya ngono, japo matukio kama haya yamekuwa hayaripotiwi katika vyombo vya dola. Sambamba na hilo, waajiri wamekuwa wakiwanyima muda wa kunyonyesha watoto wao wakati wa muda wa kazi baada ya kumaliza muda wa uzazi, yani maternity leave. Ndugu mgeni rasmi, aidha wanawake wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya kutofahamu sheria na haki zao, mfano sheria ya kumiliki mali, sheria ya mirathi, sheria ya ndoa, hivyo kujikuta katika wakati mgumu pindi wanapokutana na changamoto zinazolenga maeneo hayo. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mapendekezo ya kukabiliana na changamoto tajwa hapo juu. Uwepo na upatikanaji wa hamasa ya elimu ya ujasiriamali toka kwa maafisa maendeleo ya jamii, taasisi za fedha na SIDO kuhusu namna bora ya kuwainua wanawake kiuchumi na kijamii. Pia serikali itenge maeneo kwa ajili ya viwanda vidogo kwa ajili ya kuendeleza shughuli za ujasiriamali kwa wanawake. Tunaomba mamlaka na vyombo mbalimbali kuendelea na juhudi za kuielimisha jamii katika kupambana na ukatili wa kijinsia, ukatili dhidi ya watoto na mfumo dume ili kutoa nafasi kwa wanawake wengi katika vyombo vya maamuzi, kumiliki ardhi, kusomesha bila ubaguzi. Kwani wanawake wanaweza endapo wanaume watatambua juhudi zinazofanywa na wanawake katika harakati za maendeleo. Pia tunaomba elimu itolewe kwa wanawake na jamii nzima kufuatilia mikopo katika vyanzo vingine vya fedha badala ya kutegemea mfuko wa maendeleo wa wanawake, na tunaomba tupewe kipaumbele katika mikopo hiyo.
Serikali ya mkoa wa Katavi pamoja na halmashauri zake zote na wilaya na idara mbalimbali, tutahakikisha tunaendelea kuwaunganisha wanawake wote na taasisi mbalimbali ambazo zinasaidia katika masuala ya kujiendeleza kiuchumi. Tutahakikisha wamama mnaendelea kuwa salama, mnaendelea kuwa waadilifu, mnaendelea kuwa wachapakazi, lakini mnaendelea kuwezeshwa katika mikopo ya serikali na mikopo mingine na uwezeshaji mwingine wowote, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa elimu ya ujasiriamali ambayo nilisikia kwenye hotuba ambayo ilisomwa hapa mbele yangu. Niwahakikishie tu kwamba hotuba hiyo nimepata nakala na tutakwenda kuipitia na kushughulikia changamoto yoyote ile iliyoelezwa ndani ya hotuba hiyo moja baada ya nyingine, na kuhakikisha kwamba masuala hayo yote tunayarekebisha ili wanawake waweze kubeba uchumi wa mkoa wa Katavi, lakini na uchumi wa nchi kama mwelekeo unavyojionyesha sasa hivi.